Sherehe hizi ni katika kuelekea siku ya maadhimisho ya UKIMWI duniani, lakini pia katika kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo shirika lisilo la kiserikali la Sports Development Aid kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali kama EDUKAID, TASA, COCODA pamoja na Global Peace Foundation pamoja na ofisi ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii Manispaa ya Mtwara Mikindani wamefanya maadhimisho hayo kwa kushirikisha jamii michezo mbalimbali ikiambatana na utoaji wa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na upimaji wa afya. Maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Magomeni, Manispaa ya Mtwara Mikindani. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo, na mimi ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mpunjo, natokea shirika lisilokuwa la kiserikali Sports Development Aid. Sisi tunajihusisha na masuala ya elimu, afya, lakini tunatumia michezo kama nyenzo. Leo tuko katika kata ya Magomeni tukiadhimisha siku ya UKIMWI duniani, lakini siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na tumeunganisha nguvu za pamoja sisi na mashirika manne ambayo sio ya kiserikali, tukiwa sisi wenyewe Sports Development Aid, lakini tuna shirika lingine linaitwa Global Peace Foundation, tuna shirika linaitwa EDUKAID, lakini wapo TASA na ADEA. Sisi pamoja na ofisi ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, tamaduni na ofisi ya michezo tumeweza kuandaa matamasha haya ili kwenda kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala zima ya UKIMWI na kupinga ukatili wa kijinsia katika kata hii. Leo hapa tumekuwa na mambo mbalimbali ambayo tumeweza kuwashirikisha wananchi. Kwanza kabisa elimu hizo ambazo tumeweza kuzitaja. Tunajua wananchi au watoto wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali. Wamewaeleza watoto ni jinsi gani wanaweza kupambana nazo, wapi wanaweza kwenda ripoti endapo watakutana changamoto yoyote kama ni ukatili wa kijinsia, kubakwa, kulawitia na mambo kama hayo. Lakini tuna michezo mbalimbali imekuwa ikiwemo michezo wa mpira wa miguu ambao umekuwa ukiendelea sasa hivi kati ya timu ya bodaboda na bajaji wamekuwa wakicheza sasa hivi, lakini akina mama na wenyewe wako nyuma wamekuwa wakishiriki sasa hivi wanacheza mchezo wa rede, lakini pia wamecheza mchezo wa kuvutana kamba, watoto wamecheza michezo mbalimbali ikiwemo kujaza maji kwenye mapipa. Sambamba na hayo kumekuwa na upimaji wa virusi vya UKIMWI na kupata ushauri na nasaha kutoka kwa shirika lingine ambalo limeshiriki kikamilifu linaitwa COCODA. Tunaona ipo haja ya kuwahusisha watu wazima na si watu wazima tu, bali tunasema rika zote, kwa sababu hivi vitendo vimekuwa vikifanywa na rika tofauti tofauti. Kwa ipo haja ya sisi ambao tuko nje ya serikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kupigia kelele swala zima la ukatili wa kijinsia, kuwaeleza watoto mbinu au njia tofauti tofauti ambazo watu wazima wanaweza kuwatumia kuwadanganya na kuweza kuwafanyia ukatili wote wa kijinsia. Wapi au ni yupi anaweza kamface ili kuweza kutoa taarifa endapo viashiria vyovyote anaweza kuviona kwa mtu yoyote wa karibu au asio wa karibu. Ni wapi anaweza kwenda kutoa taarifa kama ni polisi, lakini pia kuna wazazi nyumbani anaweza kutoa taarifa kwao, lakini pia tuko wanaharakati kama sisi ambao tunaweza kuwasaidia watoto wao.
Kwa majina naitwa Christina Nshobeirwe, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mratibu wa masuala ya jinsia katika Manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumefanya tamasha la michezo kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya serikali kwa lengo la kuadhimisha maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani, na tunaanza maandalizi ya kutoa elimu kwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Elimu hii tumeitoa kwa wanafunzi wa shule hizo mbili, lakini pia elimu hiyo tumeitoa kwa wananchi, kwa jamii nzima iliyoweza kushiriki katika tamasha hili la michezo. Matukio ya ukatili yapo kwa kiasi cha wastani, lakini kama ofisi ya mkurugenzi wa Manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kushirikiana maafisa maendeleo na maafisa ustawi wa jamii tunajitahidi sana Kutoa elimu lakini pia kutoa hamasa kwa jamii ili kuweza kupinga vikali matukio hayo ya ukatili yanayoendelea katika jamii yetu hii.
Kwa majina anaitwa Benson Daudi, ni afisa miradi kutoka shirika la Global Peace Foundation Tanzania. Nimefurahi kuwa sehemu ya maadhimisho ya siku ya UKIMWI, lakini sambamba na siku 16 za wanaharakati wa kupinga ukatili wa kijinsia. Tuko hapa ni mwendelezo wa shughuli zetu ambazo tunazifanya kwa sasa kuhakikisha kwamba tunatumia michezo, ambao tumeanza hizi shughuli siku ya jana ya tarehe 22, tumekuwa Maulunga, tumeshirikisha wananchi, tumetoa hizi burudani, michezo mbalimbali, lakini leo hii tuko katika viwanja vya shule ya Magomeni kuhakikisha kwamba jamii inafikiwa elimu ya kutosha. Global Peace Foundation kushirikiana na wadau tunahakikisha tunaamini kwamba ilipo michezo na inaunganisha watu kwa pamoja, ilipo michezo inahakikisha kwamba jamii inaondokana na dhana potofu. Vile vile wadau hawa kuhakikisha kwamba wanakuwa ni chachu ya maendeleo, ni chachu kuhakikisha kwamba jamii inatokomeza ukimwi kwa hali moja au nyingine, lakini visambamba jamii inahakikisha inaachana na dhana ya ukatili wa kijinsia kwa watu wote. Ndio maana unaona katika viwanja hivi tunao watu wa rika mbalimbali.
Kwa majina naitwa John Danieli, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Tanzania Safety Alliance, kwa kifupi chake TASA, ambalo lipo Mtwara mjini maeneo ya Kiangu. Tumeamua kuadhimisha siku hii ili kuhakikisha kwamba katika siku hii tunaelimisha jamii kuhusiana na mambo yanayohusu kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu imeonekana sana watoto wanafanyiwa sana ukatili, lakini elimu haipatikani mashuleni. Lakini sasa tulichokiona sisi kama mashirika ni kuungana pamoja ili kuweza kuhamasisha jamii kupinga hasa viashiria vya ukatili wa kijinsia. Lakini sivyo hivyo tu, mashirika tumeona tuungane pia katika kutekeleza hasa kwenye swala la kupinga issue inayohusu ukimwi.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Alexander Mkapa, ni polisi kata wa kata ya Magomeni. Binafsi nashukuru leo kupata nafasi ya kushiriki kwenye maadhimisho haya. Magomeni sio kisiwa, kuna makosa ambayo of course yanaripotiwa, lakini wanayejua zaidi makosa haya ni wananchi. Mimi kama polisi kata nachukua nafasi hii kwa kuambia wananchi wa kata ya Magomeni waendelee kutoa taarifa kupitia wenye viti wa serikali za mitaa, lakini kupitia polisi kata ambayo inapatikana kwenye ofisi ya kata ya Magomeni, kutoa taarifa zote zile za ukatili wa kijinsia na watoto, lakini pia kuhusiana na matendo ambayo watu wanakuta watoto ambao chini ya miaka 18. Sisi kama jeshi la polisi tuko tayari kutoa ushirikiano na kuhakikisha kabisa vitendo hivi havitokei tena kwenye kata ya Magomeni na kuhakikisha Magomeni inakuwa salama.
Kwa majina anaitwa Shafii almaarufu Nunja. Nashukuru sana kushiriki haya mashindano maadhimisho ya UKIMWI. Mimi nikiwa kama kijana kutokea maeneo ya Magomeni Mnada Mbuzi, nimeshiriki kikamilifu na vijana wenzangu wote kwenye hili tamasha. Cha kuwaeleza wazingatie kujitunza na kujilinda dhidi ya UKIMWI. Naona katika ushiriki wetu zawadi special tumezipata kama hizi. Haya ni matumizi ya sisi vijana. Uhusu wakati kumwamini mtu kwa mazingira yoyote. Afya imekuwa tamaduni ngumu sana kiupande wetu na imekuwa ya gharama. Kwa cha kuambia vijana wenzangu na kwa kifupi wenzangu wote, tujitahadhari na hili gonjwa, tujilinde vizuri, tutumie kinga kwa ajili ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Kila mwaka kuanzia Novemba 25 hadi Disemba 10, dunia inaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ikijumuisha siku ya tarehe Mosi Disemba ambapo ndio kilele cha siku ya UKIMWI duniani. Kutoka hapa katika viwanja vya shule ya msingi Magomeni, Manispaa ya Mtwara Mikindani, jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania.